Na mtazamaji, sasa turejelee ile taarifa ambayo nilikuwa nimeanza kukujuza kuhusiana na chamko la COVID-19, ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema nchi hii imeanza kunakili idadi inayopungua ya visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, ameonya kuhusu uwezekano wa kuongezeka tena kwa visa vya maambukizi ikiwa Wakenya watapuuza masharti yaliyowekwa. Haya yanajiri huku takwimu za sasa zikionyesha kwamba watu 130 zaidi wameambukizwa ugonjwa huo kutoka kwa sampuli 3,874 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Maelezo ya kina ni katika taarifa yake Emily K. Badi.
Tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini, idadi ya watu waliothibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo imekuwa ikiongezeka huku wengine wakipoteza maisha yao kutokana na janga hilo. Hata hivyo, Wizara ya Afya sasa inarekodi kupungua kwa visa vya maambukizi katika muda wa siku 21 zilizopita na kuwapa Wakenya matumaini kwamba hatimaye huenda ugonjwa huo ukaangamizwa.
We have noticed over the last couple of days in the course of this month that except for a couple of days, we have been on a positivity rate of below 5%. The World Health Organization proposes that when you can run a below 5% positivity rate for over 14 days, heading for 21 days, then as a nation, you have begun to flatten the curve.
Hata hivyo, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema bado kungali si wakati wa kusherehekea.
However, let me caution that even as we do so, events elsewhere across the globe indicate a new wave of COVID-19 cases. And we have no choice but to be cautious for that second wave that is always a possibility.
But as Waziri has said, we should not throw caution to the wind because we can easily reverse in terms of the progress that we have made, as has been witnessed in the continental Europe, where now there's a resurgence of the cases and they are now reimposing the strict containment measures.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, kabla ya taifa lolote kuamua kuondoa masharti yaliyowekwa, ni lazima visa vya maambukizi viwe vimepungua kwa asilimia 50 katika muda wa wiki 3, pamoja na kupungua kwa idadi ya wanaofariki kutokana na ugonjwa huo na wale wanaolazwa hospitalini. Kagwe ambaye alizungumza katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta baada ya kukutana na baraza la magavana kujadiliana kuhusu ugonjwa wa saratani, amesema watu 130 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo kati ya sampuli 3,874 zilizofanyiwa uchunguzi na kufikisha 37,348 idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo. Idadi ya wale waliopona kutokana na ugonjwa huo imeongezeka na kufikia watu 24,253 baada ya wagonjwa wengine 106 kupona. 25 kati yao walikuwa wakipokea matibabu nyumbani huku 81 wakiruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitali mbalimbali. Idadi ya waliofariki imeongezeka na kufikia 664 baada ya watu wengine watano kufariki. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Badi.